Yes, bana mambo vipi? Jambo na karibu Media, kituo chako bora waja kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami nilipotoka kwa Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tutakuwa tunapost hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma ni baada ya mama mzazi wa Zuchu, Bibi Khadija Omar Kopa bana kupokea kichambo kutoka kwa mama mzazi wa Diamond Platnumz juu ya yeye kujifanya Wasafi kama ya kwake vile, na hii ni kutokana na kujilingia mwanae kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz, ambayo mama mzazi wa Diamond amekuwa kama vile akipiga vita sana mahusiano ya Diamond Platnumz na Zuchu, akijua kwamba endapo kama Zuchu atafunga ndoa na bwana mkubwa Diamond Platnumz, huenda hiki ambacho kinaendelea hivi sasa cha mama mzazi wa Zuchu kujifanya kama vile Wasafi Media ya kwake, kutokana na kila anapoenda kufanyiwa interview pale Wasafi amekuwa ni mtu ambaye kama vile akizungumza kwa kujiamini sana kutokana na mwanae kuwa karibu na bwana mkubwa Diamond Platnumz bana. Kwa hiyo hii imeonekana kama vile mama mzazi wa Diamond ametengeneza mazingira ya chuki kwa mama mzazi wa Zuchu, kuonekana kwamba kujimilikisha kitu ambacho anakimiliki mtoto wake Diamond Platnumz bana, na hii ndio sababu ambayo inapelekea vita hii kuendelea kwenye mitandao ya kijamii, kuonekana kwamba mama mzazi wa Zuchu kujimilikisha vitu vya bwana mkubwa Diamond Platnumz, special kwenye swala zima anapoenda kufanya interview pale Wasafi, amekuwa ni mtu ambaye kama vile anajiamini sana kwa sababu ya mwanae kuwa na bwana mkubwa Diamond Platnumz bwana. Ni kitu ambacho kinaendelea kutrend sana hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii bana. Lakini vita hii imeibuka baada ya bwana mkubwa Diamond Platnumz siku za hivi karibuni bana kutangaza kusema kwamba atafunga ndoa na mwanadada Zuchu mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ambao unaanza siku ya Jumatatu mwezi huu wa tatu. Ni kitu ambacho for sure kinaendelea kushangaza watu wengi sana, kwani mama mzazi wa Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye kama vile anapiga sana vita juu ya ukaribu wa Diamond na Zuchu, na hii ni kutokana na mama mzazi wa Zuchu kuonekana kwamba kama vile anajimilikisha hivi Wasafi, especially anapofanyiwa interview pale Wasafi FM bana. Ni kitu ambacho for sure kinaendelea kuwashangaza watu wengi sana juu ya mama mzazi wa Diamond Platnumz kutengeneza swala la wivu kwa mama mzazi wa Zuchu baada ya kuonekana kama hicho ambacho nimekuzungumzia hapo, mpenzi mfuatiliaji wangu wa Bio Media bana. Ni kitu ambacho kinaendelea kutrend hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Kumbuka kwamba siku ya jana bwana, mama mzazi wa Zuchu Bibi Khadija Omar Kopa alikuwa na interview pale Wasafi, na interview ambayo alikuwepo alikuwa anahojiwa juu ya mwanae kufungiwa na Baraza la Sanaa Basifu kwa kosa ambalo lilikuwa linajulikana na kila mmoja, kwa maana kwamba mwanadada Zuchu alikuwa ameimba matusi bwana jukwaani bwana, na maswali ambayo alikuwa amehojiwa mama mzazi wa Zuchu ni hayo ambayo ya kumuhusu mwanae Zuchu, kwamba amekuwa ni mtu ambaye mtovu wa maadili hivi sasa kutokana na nyimbo ambazo anaimba zikionyesha kwamba anaimba matusi jukwaani. Na kitu ambacho alizungumza mama mzazi wa Zuchu kwenye interview ambayo amefanyiwa hapo Wasafi, amesema kwamba kiukweli mimi nilimsihi sana Zuchu juu ya aina ya nyimbo ambazo anaimba, na kiukweli mimi nilikuwa nimemwelekeza kila kitu, endapo kama unapanda jukwani uwe mtu wa design gani, na ndio maana inaniuma sana kuona kwamba mwanangu amefungiwa juu hiki ambacho kinaendelea bana, kutokana na yeye kutokunielewa hiki ambacho mimi nimekizungumza, na nilisha kumwambia kwamba asipande jukwani akiwa amelewa, lakini yeye amekuwa ni mtu ambaye kama vile amekaidi kutokana na kwamba ameshakuwa mtu mzima na maamuzi anajipangia mwenyewe. Lakini kitu ambacho nafahamu ni kwamba kuteleza si ujinga bana, huenda akajifunza kupitia hiki ambacho kimemtokea, kwa sababu hakutaka kufanya hivi kwa makusudi, kwa sababu anajua kabisa unapofanya kitu cha namna hii huwa unavunja mmomonyoko wa maadili, especially visiwani kwetu huko Zanzibar kumekuwa na maadili sana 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 sana. Endapo kama unafanya makosa kidogo tu ni rahisi kufungiwa juu hiko ambacho umekifanya bana. Ifahamike kwamba mwanadada Zuchu bana mpaka hivi sasa amefungiwa kwa muda wa miezi 6 na Baraza la Sanaa Basifu, na hii ni kutokana na kosa ambalo amelifanya wiki kadhaa zilizopita wakati anafanya show huko Kendwa Zanzibar. Show ilikuwa inajulikana kwa jina la Full Moon Party, ambapo alikuwa yeye mwanadada Zuchu pamoja na bwana mkubwa Diamond Platnumz alikika kuimba nyimbo ambayo imeonyesha kwamba kama vile matusi kwa wale ambao wanamnyemelea mpenzi wake Diamond Platnumz bana. Ni kitu ambacho kinaendelea kutrend sana hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwa hiyo baada ya mama mzazi wa Zuchu bana kufunguka mazito juu ya Baraza la Sanaa Basifu huko Zanzibar na kusema kwamba Zuchu aliteleza juu ya hiki, ndipo hapo ambapo kumepatwa hasawa mama mzazi wa Diamond Platnumz naye pia kufunguka kauli ambayo Ambazo zimeonekana kama vile anaonyesha chuki hivi kwa mama mzazi wa Zuchu, bibi ya DJ Omar Kopa, na hii ni kutokana na kila anapoitwa Wasafi amekuwa ni mtu ambaye kama vile anajiamini sana kutokana na mwanae kuwa na Diamond Platnumz bana, na hii ni kutokana na kile ambacho kinaendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii ambacho amekianzisha mwanadada Mange Kimambi kusema kwamba mama mzazi wa Zuchu na mwanae Zuchu amekuwa ni watu ambao wakimloga Diamond Platnumz ili aendelee kumpenda mwanadada Zuchu bana. Ni kitu ambacho kinaendelea kuvuta taswira za watu wengi sana kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba endapo kama hawa wametumia ndumba kumloga Diamond ili ampende Zuchu, kiukweli wamewini sana, kwa sababu Diamond ni mwanaume ambaye anapendwa na kila mwanamke hapa Tanzania, lakini wao wameona kupata hiyo nafasi kuishikilia ipasavyo bwana. Ni kitu ambacho kinaendelea kutrend sana hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Bana, wewe mpenzi wangu wa media, unadhani kwamba hiki ambacho kinaendelea juu ya mama mzazi wa Diamond Platnumz kuonesha kama vile chuki kwa mama mzazi wa Zuchu baada ya anapokuja pale Wasafi kujimilikisha Wasafi kama vile ya kwake kutokana na kuzungumza kwa confidence, unadhani kwamba mama mzazi wa Diamond Platnumz yuko sahihi kumuonea wivu mwanamama mama mzazi wa Zuchu kwa sababu ya Zuchu kuwa na Diamond Platnumz? Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope umeenjoy mwanzo mpaka tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bana ndo mwanzo update nyingine kali zaidi ambazo zitakuwa na trend hapa Bio Media. Kile ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tutakuwa tunapost hapa Bio Media kwa wakati. Bana, this is the voice of Origist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.